Wanamsemo wenyewe wanasema famantajishuku fahuwa yeye.
Wallahi.
My suggestion, Mr. Speaker, authorize the Powers and Privileges Committee to summon the president, or if not the president, then the head of public service.
As the minority leader, Mr. Speaker, we will defend Parliament to death. We will defend Parliament to the last breath, Mr. Speaker.
It is not fair to condemn the House in its entirety, Honorable Speaker. We have young members like Honorable Njeri, Honorable Joseph, who just joined this House the other day, Honorable Speaker. We have older members like the Honorable Keynan, the father of the House, who has been here for a long time. And yourself, Honorable Speaker, when this House is condemned, you are condemned.
I have given an opportunity this afternoon. Waswahili wanasema muue mkala, lakini haki yake mpe. And by giving you haki yenu, you have exercised your right of reply in the matter. So I want to encourage us that let's now lower the anger, be the leaders that we are, and transact the business of the House in the manner we always do.
Sasa wanasema wanamtaka rais aende, aitwe pale, aende akaseme kwamba mtu mzima wewe 150 million my friend, masenators hao 150 million.
Ame drop bombshell na akago. Na anangoja reaction sasa.
Reaction ndo zimekuwa kali zaidi.
Eh? Reaction ndo zinakuwa zaidi.
Sasa mimi nawaambia wabunge hawa wao, manake asubuhi tumedanadana hapa, nikasema kwa vile wao ni wakali, ikiwa kweli wao ni wasafi na hawachukui hizo hongo, I dare them wasiende, wasihudhurie vikao vya bunge mpaka rais atakaposema nimekubali mwito wenu, aje ajibu maswali, ndio tujue kweli wabunge ni wasafi.
Lakini unajua this whole thing inamaanisha nini? Kwa sababu hii fununu haikuanza leo wala jana.
Ndio.
Ilianza wakati wa kutimuliwa kwa Gachagua, ilizungumziwa, wengi wakasema ya kuwa sisi tulifuatwa na tukaambiwa kuna hii pesa.
Hata si kwa Gachagua, wakati wa rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta, hata alisema kabisa, mpaka akasema wabunge hivi sasa wamefikia 10,000 shillings kupitisha miswada. They need 10,000 shillings. Rais alisema, rais mstaafu. Kwa hivyo si mageni haya mambo, hayaanzi leo. Unaona, sio tembelecho yenye kusema maneno haya si mageni kwa hapa jijini.
Hapa jijini.
Kwa hivyo mimi nasema tena, wabunge kama kweli wao ni wakweli na ni wasafi ndani ya nyoyo zao, na ni kweli wameenda wakaenda wakasunuliwa vichwa na wake zao, wakaambiwa kwamba hey, kumbe mna mapesa hivi, basi I dare them wasusie vikao mpaka rais aje aseme sawa, niko tayari kuja bunge na kutaja fulani na fulani na fulani, kwa sababu hapa tunasema tena swala hili tunalizingatia sana usafi wake wa mwenye maneno, mwenye mtoa maneno na watolewa maneno. Lakini tutarudi pale pale, faman tajishuku fahuwa yeye,
Wanasema chambilecho wahenga, lisemwalo lipo laja.
na kama halipo Na si mara ya kwanza kwa wabunge wetu kutajwa kuambiwa mambo kama haya, halianzi leo hili swala. Lakini msikilizaji, mazuri haya ambayo tunakuletea ndani ya Dau la IQRA, msikilizaji, kama mambo hayo ya wabunge na ukweli wa mambo kuhusiana na hayo, na pia tunakuletea.